Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Ni jambo la fahari watu wakatenga muda wao kwa ajili ya kusoma kitu katika vitu vinavyohusiana na dini yao, kama ambavyo watu hutenga muda kwa ajili ya kujadili maisha ya dunia yao, na ikaonekana watu hao wenye kufanya hivyo ni watu timamu, basi itakuwa ni utimamu zaidi kuijadili na kuitafakari, kuisoma, kuisikiliza dini yao, sana sana mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wataalamu wa Islamic history wana ibara yao maarufu sana, wanasema man waa tarikha fi sadrihi adafa a'maran ila umrihi, yeyote ambaye ataizingatia historia akaijaza katika moyo wake akaificha katika akili yake, tafsiri yake inakuwa ameuongeza umri wake sambamba na umri alio nao. Na huwezi ukasema kuna historia bora kulikoni historia inayohusu Uislamu wako, kulikoni historia inayomuhusu mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dunia ikiwa kame, maadili yamepotea, uungwana umekufa, tathmini na misaada imefifia, Allah analeta mtu wa kuja kuyaweka sawa hayo. Baada ya kufanya ukaguzi kwenye nyoyo, akili ya kila nutfa ya mwanadamu, mimi nilionekana sitatosha, huyu alionekana hatatosha, yule alionekana hatatosha, na weye pia ulionekana hutatosha kwa jukumu hili, bali ukaguzi wa Rabbul Izzati wal Jalali ulionekana kwamba atakayetosha kwenye hili ni nabiyuna wa habibuna wa qudwatuna wa mustafana wa maulana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ibn Abdillah. Nyota njema huonekana asubuhi. Ukimwangalia Nabii Yusuf utaona safari ya maisha yake, ashirio lilianza udogoni kwake. Nyota njema huanzia asubuhi. Idh qala Yusuf, aya 3 surati Yusuf. Idh qala Yusufu liabihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Unasoma kitu akiwa yu mdogo. Na hapa kuna vitu vingi vinahitajika wenye ibra wasafiri navyo, ikiwemo Kujenga utamaduni wa kufuatilia watoto zako. Utaona talenti walizonazo. Unaweza kutumia mabavu kwenye jambo fulani, kumbe mwanao yuko mahala fulani, kwa sababu hivi ni vipawa Mwenyezi Mungu anavitoa. Wewe pia pamoja na pesa zako ulikuwa umesoma wewe, na ulijitahidi kwenda shule ama madrasa, lakini Mwenyezi Mungu akaona hiyo degree ya sekula akiiweka kwako si mahala pake, uo ushehe akiweka kwako si mahala pake. Ulijitahidi ukafeli, hukwenda vizuri, wewe utatoboa kwenye biashara, wewe msanii, wewe makenika. Nabii Yusuf mapema akiwa mdogo, taarifa moja anaitoa mtoto huyu kumwambia baba yake Nabiyullahi Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, familia ya utume, sio wewe familia yako nyote wacheza ngoma. Yusuf anamsogelea babake baada ya kupata ndoto ambayo na udogo aliyokuwa nao kuonesha kwamba nyota njema, dalili njema huanza kuonekana asubuhi. Akili ya mtoto huyu aliona ndoto hii sio ya kawaida. Kwani wewe watoto wako hawaoti, mkeo haoti, umeshapata kukimbiliwa? Lakini yeye aliona hii sio ya kuikumbatia, hii nakwenda nayo kwa baba. Idh qala Yusufu li abihi, kumbuka, anza pale, Mungu anataka uanze pale. Yusufu alipomwambia babake, ya abat, ewe baba kipenzi, inni raaitu ahada ashara kaukaban, hakika mimi nimeziota nyota 11. Ongezea washamsa walqamara, jua 12, walqamara mwezi 13, vitu 13 hivi, raaituhum li sajidin, nimeviona vikinisujudia. Hatupo darasani. Baba aliona uzito na umuhimu wa ndoto hii, na wewe unayesoma Qur'ani kama lugha za Kiqur'ani unazijua, lazima utasema hii si ndoto ya kawaida. Kwa kusoma tu Qur'ani, Mungu anasimulia maneno ya Yusuf aliyoyaongea Kiibrania, akayabadili akayaleta katika lugha ya Kiarabu ili sisi tupate kuelewa. Yusuf aliongea kwa Kiibrania, kimeletwa katika lugha ya Kiarabu, lakini tazama vocabulary zilizotumika katika aya hii, mwisho utaona hii haikuwa ndoto ya kawaida. Wataalamu wanaosoma Arabic grammar, kuna kitu utakisoma, wanasema wenye inna qaumi tajamma'u wa fi qatli tahaddathu wala ubali bijam'ihim kullu jam'in muannathu. Hakusema Nabii Yusuf wakati wa hajawa mtume Yusuf kama Yusuf hakumwambia babake raaituha, kwa sababu hivi ni vitu na kanuni kullu jam'in muannathu, jamu yoyote inakuwa ni muannath. Kwa nini hakusema raaituha kuashiria vitu, kasema raaituhum kuashiria watu? Alichokizungumzia ni vitu, lakini jangusho la aya la ashiria watu. Raaituhum, neno dhamiri iliyotumika hapa ni dhamiri ya watu, kuonesha kwamba nyota 11 ni watoto wa mzee Yakub, jua ni baba, mwezi ni mama. Familia ya watu 14, akitoka yeye wa 15, kwa sababu mzee Yakubu alikuwa na watoto 12. Watoto 12, wawili wa baba mmoja mama mmoja na 10 wa baba mmoja mama mmoja. Mama hawa wamekusanya watoto 12 ndani ya baba yao mzee Yakub.
ambaye ni mtume wa Mungu. Yakubu ni mtoto wa Ishaka ambaye ni mtume wa Mungu. Ishaka ni mtoto wa Nabii Ibrahim ambaye ni mtume wa Mungu. Anasema raaituhum li sajidin. Baba anajua 11 hawa akajitoa yeye, wa 12 hao wanangu, ilo jua ni mimi na huo mwezi ni mke wangu. Maana yake akasoma haraka kwamba familia hii huyu atakuja kuikamata. Mwenyezi Mungu kwa huyu kuna kitu. Nyota njema huanza asubuhi. Taban khala anha, kabla tujairudisha hiyo aya tukaileta kwa Bwana Mtume Muhammad, tukatafuta ile bi'thatul Muhammadiyya. Wewe kwanza unafuatilia hilo, kujua watoto zako wanatembea wanakutana na yapi, wakilala wanaota yapi. Wewe unafuatilia hizo, ukajua kuna nini katika maisha ya familia yako. Hatuna hilo. Mungu akuturuzuku. Yaani sisi tunaishi tupo tupo tu. Ulimwengu wa ukame, kuna uhaba wa tabia njema, maadili ambayo sasa yanapotea katika maisha ya leo. Unamkuta kijana aliyesoma ima secular education au kasoma Islamic education, kwa kule kusoma kwake kunampelekea aone watu wote kwake yeye ni takataka. Hajui kwamba dunia ina watu wazima, kuna watu wakubwa, kuna hajui. Yeye anaamini kwa kuwa kasoma dini shehe, anaamini kwa kuwa ana digrii 2, ana digrii 3, wote mabwege. Yeye ndio kila kitu. Na mtu akipata nafasi akawa mwenyekiti wa serikali ya mtaa leo hii, akawa diwani, akawa mbunge, ongezea huko kwenye ubunge wake kwa sababu vigezo anavyo, akapachikwa na uwaziri ama unaibu waziri, mkurugenzi wa wizara fulani, taasisi fulani, katibu wa wizara fulani, nenda mpaka unafika kwenye uraisi. Anaamini cheo chake kile, ana uwezo wa kufanya chochote na kuwaambia watu lolote vyovyote anavyotaka wakati wowote. Dunia iliyokosa maadili. Kwa kuwa mimi ndio mbunge wenu, ana uwezo kukuteni akina mama, ana uwezo wa kukutukaneni, ana uwezo wa kufanya chochote. Hali hiyo ilipodhihiri, Mwenyezi Mungu akakagua nyoyo zetu sote, akaona moyo sahihi si mwingine, ni moyo wa Nabii Muhammad, ndio unaweza kuvumilia kero, kiburi, majivuno vya hawa anaowaendea. Akamkusanya Mwenyezi Mungu akamuandaa. Nyota njema huanza asubuhi, kuonesha ni safari ya namna gani Mwenyezi Mungu alianza kutengeneza familia yake. Maneno yako mengi, wacha niteue haya, niyateue niseme haya. Yako mengi yanayoelezea ninachotaka kusema, maana ni moja, kauli ni tofauti. Wacha nichukue maneno ya Mzee Jaafar Sadiq, alitumia lugha hii. Tunakwenda kumtafuta Nabii Muhammad, tunaanza chini. Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin abaahu al-amjada saunan lismi taraku sifaha falam yusibhum aruh min adamin wa ila abihi wa ummi saratun sara nuru nubuwa fi asariri ghurarihimul bahiya. Sallu ala habibikum Mustafa. Nenda kakague familia yako, kama kulikuwa na kasoro anza wewe basi, Anza wewe. Kama huko nyuma kuna mistake kwa namna moja ama nyingine, anza wewe. Mzee Jafar akizungumzia familia ya Bwana Mtume Muhammad anasema aliilinda na kuichunga Mwenyezi Mungu kwa kuangalia heshima na utukufu wa Nabii Muhammad. Akina nani aliowalinda? Wazazi wake watukufu, abaahul amjada, wazazi wake watukufu. Na kwa nini wazazi wake wasiwe watukufu wakati wana mtoto mtukufu? Kam abin qad ala bibnin lahu dhura sharafin kama ala birasulillahi adnanu. Kuna wazazi wangapi wamepata heshima wakaapo mitaani humo kwa sababu ya mtoto aliye naye, mtoto mwenye utukufu fulani. Kama unavyoona mzee Adidani alipata utukufu na heshima kubwa kwa sababu ya kijukuu chake Nabii Muhammad. Wewe unatanua mwanao mwenyekiti ya serikali ya mtaa unatanua. Kuna watu mjomba wake, tena ujomba wenyewe inawezekana kawa udugu wa nazi wa kukutana paka chani. Mjomba wake naibu waziri, hata ukimuuliza ujomba huo umetokaje atakwambia na utoelewa. Si ule shangazi wa kule, yule aliolewa kwa kina Matimbo, alipotoka kule akaolewa kwa kina Mketo, kule alipokwenda walizaliwa watoto wawili. Huyu mmoja akaenda kuolewa kwa kina Mketo, mwingine akaolewa kwa kina Jongo. Sasa yule kwa kina Jongo yule baadaye akahama kule nyumbani akaenda Zanzibar, kule akaolewa akapata watoto wawili. Sasa yule mtoto mkubwa yule akaolewa Omani, ndio mjukuu wake huyu. Wewe umeelewa nini? Hujaelewa, lakini anajidai kwamba mimi mjomba wangu ndio IGP. Ukimchokoza nitaenda kumwambia mjomba. Ujomba huo mmekutana wapi? Si nimekwambia siku ile. Ukimuuliza tena naeleza vingine, ile kashasahau. Taib, Mwenyezi Mungu kwa kulinda utukufu wa Bwana Mtume Muhammad alianza kuitengeneza na kuitunza familia yake, wazazi wake watukufu. Alianzia wapi? Sauna lismi mafulullah, kwa ajili ya kulinda kwanza lile jina lake peke yake. Manake jina la Mtume Muhammad, lile jina lenyewe peke yake habari, Muhammadun, msifiwa sana. Sasa lile jina peke yake lina heshima, kama unavyosema Qur'anun kwa maana zote mbili, Qur'anu kwa maana ya qiraa mintala, Qur'anun kwa maana ya jamu kutoka katika jamaa, Qur'anun kisomo, Qur'anun kitabu chenye kukusanya hukumu zote. Lile jina lenyewe peke yake ni dili. Hafidha ilahu karamatan li Muhammadin aba Allah abaahu al-amjada sawna lismi taraku sifaha. Ile cheni ukiifuatilia yote, ubabani umamani, utaona mambo ya uzinzi waliyakimbia, waliachana nayo. Hakuna mmoja mwenye sifa ya uzinzi. Taraku sifaha falam yusibahum aro. Ubabani na umamani, familia yake yote hawakuwahi kupata fedheha za uzinifu. Mungu atustiri, Mungu atulinde. Ulikwenda Dodoma ukafanya ulioyafanya na hujui, pengine umeacha mimba huko. Ulikwenda Rufiji ukafanya ya kufanya, pengine hujui umeacha mimba huko. Kuna watu kila wanapokwenda hawawezi kutoka kama hawajapata chochote. Kuna watu Mungu kawaumba kila mmoja na kipaji chake. Wewe ukiona kipaji chako kula, mwingine kipaji chake ndio hicho. Kuna mwingine kipaji chake kutembea kwa miguu, wapi anaenda hajui. Yeye anaamua natembea nipo nipo tu, mara katokea kigogo, ghafla jisu yuko Tandika, yani ndio kipaji chake hicho. Mwingine kipaji chake kuchomekea, shekhe, ile nguo unayoiona haipendezi, akivaa akichomekea utadhani katengenezewa yeye peke yake dunia nzima. Hicho ndio kipaji chake. Mwingine kipaji chake anatafuta vichwa vya habari, kinachoendelea atatengeneza yeye. Akipata jambo lote dogo pap, analibuni leo.
Vizuri kabisa, anaitengeneza histori bisilsilati sanad. Na ndio maana wataalamu wanasema wama afatul akhbari illa ruwatuha. Taarifa zote mnazozisikia hazina matatizo. Matatizo wale wapokea taarifa wale. Akija kusimulia na wallahi hazikosekani kama alikuwepo. Basi kuna watu watasimulia mechi ya Simba na Yanga na uwanjani hakwenda na kwenye TV hakutazama, basi atakavyolisimulia hilo goli, utasema yeye ndio kocha mwenyewe. Sasa na hili familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala haikuchafuka kwa mambo mabaya, na sisi Mwenyezi Mungu atulinde. Mara nyingi hupenda kusema kama hujawahi katika haijatokea katika familia yako hii, huko huko kwenye enzi zao hakuna mtu aliyewahi kushika pesa ikaitwa nyingi kwa mujibu wa zama zake. Mwaka wa wewe kupata 100,000 watu wote mtaani unaona maskini. Kwenye familia yenu babani umamani, kama hakuna mtu aliyewahi kupata uongozi wa namna yote japo wa kijiji tu, mwaka wa wewe kuwa kiongozi watu wote unawaona takataka. Uongozi mdogo tu, yani unaona kabisa huu ni ushamba wa uongozi. Na elimu hivyo hivyo, kama kwenye ukoo wenu hakuna, si ubabani si umamani, mtu aliyejua hata juzu amma, siku ya kupata ushehe ukajua kulu wallahu tu, watu wote hawajui kusoma, unajua peke yako. Una huu ushamba wa kusoma. Kwawa mambo ya dini hakuna, elimu hamna. Sasa sikwambii mtu aliyesoma sekula, sababu huko kwenye familia watoto wanaongea Kinyamwezi tu, kina Kasubi. Sasa kapatikana mtu anajua Kiingereza, la haula wala quwata, mpaka maji ataita kwa Kiingereza, anaongea nao na uhakika wote hawajui, lakini shida yake anataka waoneshe kwamba mimi hiki kitu nakijua. Sasa Bwana Mtume Muhammad, ile familia ukiisoma, anatokana katika familia ukoo wa mzee Ismail. Mtume huyo mzee Barzanji amesemaje? Ila dhabihi Ismaila nisbatuhu wa muntamahu. Ile wa muntaha tunamwachia mwenyewe, atakuwa na hikma zake bwana mkubwa. Sisi hii intimando tunaiangalia kwamba Bwana Mtume ukiuliza familia yake imekoma wapi? Ila dhabihi nani? Ismaila. Inagota kwa yule kijana aliyefikiriwa kuchinjwa ambaye ni Ismail. Nisbatuhu, nasabu yake, wa muntamaho. Na hapo kwa Ismail ukoo wa Bwana Mtume ndipo ilipogota, haikuishia pale, kwa sababu Ismaili ana wazee wake. Ndio maana asilimia kubwa wanawachuoni wanakataa intiha, wanakubali intima. Hawasemi wa muntamahu wa muntaha, haikuishia pale, kwa sababu mbele imeendelea, isipokuwa muntama pale ndipo ilipoenda kugota, lakini haikuisha pale. Unakwenda ukimtaja unasemaje? Anza hapa tu, Muhammadun ibnu Abdillah, nenda ibni Abdil Muttalibi, nenda ibni Hashimi. Ndio hivi eh? Usiende mbali, ishi hapa hapa tu. Babake Bwana Mtume Muhammad amekufa akiwa ni under 20. Huku anafika mtu ana miaka 40 hajaoa. Mzee Abdallah ameoa akiwa kijana mbichi, amefariki hakutimu miaka 20, akiwa ni mfanya biashara. Kwa hiyo babake ni mwanaharakati, si mtu wa kukaa inshallah Mungu ataleta. Hakuwa hivyo, inshallah Mungu ataleta. Alikuwa na shughuli za kufanya, alikuwa ni mwanaharakati, mwanabiashara. Babu yake ni mzee Abdul Muttalib. Sijajua huko nyuma huko mabwana waliotangulia kualikwa na kuja kusema waliizungumza hii nasabu.
Sasa nahofia nikirudi nyuma, tukikaa huko tutamchokora mmoja mmoja, tutaishia hapa hapa kwenye nasabu. Huyu Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba, ami yake ni Muttalib. Mzee Abdul Muttalib ambaye ndiyo jina lake Shaiba, Muhammadun ibnu Abdillahi ibnu Abdul Muttalib, sio ibnu Hashim. Na huyu Hashim jina lake ni Amru. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, tumbakishe huyu Hashim. Mzee Hashimu alikuwa pia ni mfanya biashara, lakini pia alikuwa na majukumu makubwa akiyafanya pale haram, ikiwemo asiqaya wa rifada. Tutarudi nyuma tutayaeleza siqaya na rifada. Lakini alipooa kule Madina, kaacha mwanamke akiendelea na biashara zake. Mtoto yule aliyeza baada ya kuacha yule mwanamke, alimwacha mjamzito, kazaliwa kakuwa ujombani, ambaye jina lake ni nani? Shaiba. Akaitwa Shaiba kwa sababu ya kazaliwa na kimvi hapa. Huyo Shaiba ndio Abdul Muttalib, mtoto wa mzee Hashim, babu wa Bwana Mtume Muhammad. Jina lake ni Shaiba. Ikapatikana taarifa Makka kwamba kule kuna mtoto, ndio akaenda kuchukuliwa huyo Abdul Muttalib Shaiba. Aliyekwenda kumchukua ni ami yake, ana jina lake Muttalib. Watu hawakumjua kwamba huyu ni mwanawe, mtoto wa kaka yake, wakamwita Abdul Muttalib ni mtumwa wa Muttalibi. Kumbe sio mtumwa wake, ni mwanawe, mtoto wa kaka yake. Kwa hiyo jina lake la Shaiba halikujulikana, limejulikana kwamba yeye ni mtumwa wa nani? Wa Muttalib, ambaye ndio alikuwa msimamizi pale wa haram. Katika ukifuata ile cheni utaona kusimamia usimamizi wa ardhi tukufu ili umetokana katika ukoo wake. Sitaki kueleza historia pana ilipotoka kuanzia kwa Nabii Ismail. Naktatif na donyoa donyoa, ambaye ndio Abdul Muttalib babu yake Mtume, jina lake ni Hashim, ndiyo baba mzazi wa huyo Shaiba ambaye ndio Abdul Muttalib. Alikuwa mfanyabiashara, lakini katika urithi wa silsila kusimamia mahujaji, kuandalia vyakula ambayo inaitwa arifada. Ukisoma katika sira, kuandaa vyakula kwa ajili ya mahujaji inaitwa arifada. Kuandalia vinywaji mahujaji inaitwa asiqaya. Haya yote alikuwa anayasimamia yeye mzee Hashim. Ongezea mpango wa kibiashara, yeye ndo aliuanzisha mpango wa kibiashara kwamba ikiwa season ya joto tunakwenda biashara zetu tunafanya Sham, season ya baridi biashara zetu tunafanya Yaman. Alioanzisha mpango huu si mwingine ni huyu mzee Hashim. Kwa hiyo mambo ya uongozi Bwana Mtume yapo kwenye familia yake, mpaka Qur'ani imetaja habari zao, imeteremka sura maalum inazungumzia mambo haya, Suratu Quraish, liilafi Quraish ilafihim rihlata shitai wasaif. Muanzishaji ni nani? Baba wa babu yake, mzaa babake Bwana Mtume Muhammad, mzee Amru. Ukisoma katika tarikhi utaona anatajwa Amruni alladhi hashama tharida liqaumihi qaumin bimakkata musnitina ijafi sunnat ilayhi rihlatani kilahuma safaru shitai wa rihlatul isafi. Huyo mzee Amru ndiye mtu ambaye ahashama tharida liqaumihi, aliyekuwa akiandaa scones kwa wakati wa leo, aina ya scones walizokuwa wanatumia kwa wakati wa leo, nenda na kasi ya dunia, tunasema pizza.
Muasisi wa chakula kinachoitwa pizza ni baba mzazi wa babu yake Mtume Muhammad. Sasa unajiita mpenzi wa Mtume, pizza hujawahi kula. Sasa wewe wapi? Mpenzi wa Mtume hujawahi kula pizza? Tafuta. Kasome hata itima ukipata hela katafute pizza. Chakula hiki kililiwa katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad. Singano unatia nyama mule ndani ya kusaga, ndio tharid. Na muasisi alianzisha chakula hicho ni mzee Hashim, baba mzazi wa babu yake Mtume Muhammad. Amru ni ladhi, mzee Amru ndiye ambaye hashama tharida liqaumihi, aliyekuwa akioka na kutengeneza hizo pizza kwa ajili ya jamii yake. Jamii gani? Qaumi bimakata, jamii iliyokuwa ikiishi Maka, musnitina ijafi, hali ikiwa imeshikwa na ukame na njaa kali. Jambo la kwanza akaanzisha huyo. Mbili, anasema sunnati ilaihi rihlatani kilahuma, imeasisiwa kupitia yeye misafara miwili mikuu ya kibiashara yote imeasisiwa na mzee Amru. Misafara gani? Safaru shitai, msafara wa biashara wa kipindi cha baridi, wa rihlatul isafi, na ule msafara wa kipindi cha joto kali. Baridi Yaman, joto Shamu. Wakati huo Shamu ni inaweza tukasema ni kama mkoa. Amini, sasa hivi ni mkoa, ni nchi inajitegemea, lakini mwanzo ukisema Shamu ina maana ni nchi karibuni sita inaingia hapo ndani, Lebanon, Syria, nini, zote zilikuwa zinaingia katika neno Sham kabla ya kuja dola ya Abbasia, amini ya Andalus, ndio waliokuja kupasua ile mipaka ya nchi, dola ya Andalus ambayo sasa hivi inajulikana kwa jina la Spain. Mtu mmoja anasema Spain wamefika masahaba, ndio maana mambo yao mengi supo. Unajua ardhi ya kikanyaga sahaba si mchezo. Mpira wanajua, kuvaa wanajua. Sisi huku sijui bongo huku, si huku majungu tu. Sijui maimamu hapa, unaweza kukuta umekaa imamu umeswalisha swala sita tu afu anaanza kujadili. Ndio kwanza nina siku tatu jamani. Hii bongo. Hajakuja mtume wala sahaba huku. Huku wenyewe kwa wenyewe. Maalesh, huyu ndiye mzee Hashim, jina lake ni Amru Hashim. Kwa wale wanaojua hii ni verb, nayo ni ismu fa'il, kwa maana mtengeneza mikate. Ukisema Hashim halikuwa jina kamili, ilikuwa ni nickname kwa sababu ya ile kazi yake, kwa sababu alikuwa ndio mtengeneza hizo pizza, akapewa jina hilo Hashim, na verb yake ni Hashama. Non ni Hashim, verb yake ni Hashama. Kwa hiyo kapewa ile, unaweza ukamwita mwanao jina uwe mwenyewe usijue. Ndio wanaambia mara nyingi msifatishe tu majina ya Kihindi au majina umelisikia mahala jina unaenda kumwita. Wasudani wa porini wana neno wanaita karsona. Karsona ni nguo ya ndani. Si mnaijua nguo ya ndani? Kuna mtu mmoja sio kalisikia wapi mwanawe kamwita jina hili. Sasa wengine inawezekana hawajanila. Karsuna chupi shekhe. Sasa unamhitaji mwanao karsuna? Kwa sababu umeona kala Kiarabu fulani hivi, eh? Basi unachukua jina zuri kweli. Jina gani? Maana yake nini? Komfudh. Nungu, wengine wamuita nungu nungu. Komfudh. Nimependeza pendeza hivi. Mtu anamuita mwanawe hilo Komfudh. Komfudh nini? Mkude. Sasa yani mtu anatoa jina bila ya kujua anasema nini. Sasa Hashim, vijana wenzangu na wazee wangu, ukisema Hashim maana yake ni yule mtu wa bakery mtengeneza mikate, yule ndo anaitwa nani? Hashim. Lakini mwenyewe jina lake akiitwa nani? Amru, ndio jina lake halisi. Kwa hiyo Muhammadun ibnu Abdillahi ibnu Shaiba ibnu Amri. Hapa pameingia, zimeingia nickname mbili hapa. Kama unavyoona tu kuna kunia. Walio wengi wanampenda Sayyiduna Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, lakini sio jina lake. Jina lake ni Abdullah, baba yake ni Uthman. Lakini hii nickname imemkolea zaidi mpaka imefikia wakati jina la Sayyidina Abu Bakar Watu hawalijui. Jina lake ni Abdullah ibn Uthman, lakini anajulikana maarufu Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Ukisema Abdullah ibn Uthman watu watatafuta nani huyo, Abdallah gani? Lakini ukisema Abu Bakr Siddiq basi watu hawachelewi, radhiyallahu anhu, washamjua. Ni muhimu sana kuwajua hawa. Ukichukua picha fupi hii hapa, nyota njema huanza asubuhi. Kama nilivyokupeleka kwa Nabii Yusuf, nimekuleta kwenye ukoo wa Bwana Mtume Muhammad, baba wa babu yake, kabla ya babu yake yeye mzee Abdul Muttalib kuja, baba wa babu yake alikuwa ndiyo msimamizi mkuu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu. Si ajabu. Lakini tazama, tunaeleza kwa ufupi ufupi sana. Tazama fadhila za Mwenyezi Mungu. Mzee Abdallah anakwenda kuchumbia kwa mzee Wahabi, kwa binti yake Amina. Tazama ufundi wa Mwenyezi Mungu. Siku aliyooa sio siku aliyokutana naye. Nikisema lugha ya kukutana naye nimeeleweka eh? Alirudi kwanza nyumbani. Ukisoma sira unaambiwa siku aliyokwenda kukutana na mkewe alikwenda katika kipindi cha mapema. Kumbe siku ile nuru ya Bwana Mtume ilikuwa ameibeba mgongoni kwake, kwa maana anakwenda kutua mzigo, ile mbegu ndo anayo yeye baba, anakwenda kwa mkewe. Wataalamu wa tarikhi wanasema kila alipopita wanawake walikuwa wanamshangaa. Yule yule wanayemjua Abdallah ndiye wanamuona leo, wanamshangaa, wanavutiwa naye, kwa lugha za wamepagawa naye. Mpaka mwenyewe Abdallah anashangaa, na nini leo, mbona kila mwanamke kapagawa, ana mihemko, anatamani niwe wake. Kwa lugha za leo walitamani wambake. Lakini ukisoma katika sira, alipokwenda akakutana na mkewe, kaiacha ile nuru aliyoibeba ya Bwana Mtume Muhammad, alirudi tena kwa njia ile ile, anarudi kwake. Manake alibaki kidogo kule kwao Mama Amina. Hakuna mwanamke alioshtuka naye. Yule yule walioshtuka naye wakati anakwenda ndio yule yule sasa anarudi, hakuna aliyeshtuka. Tayari ile nuru, nyota njema huanza wapi? Tuwaulize wazee hapa tunao, na nyinyi vijana wenzangu ambao mmeoa juzi, jana na leo, mwanamke akishakuwa mjamzito anakuwaje? Ukifanya maskhara nyama anaiona inanuka, samaki hamtaki. Hivi kweli bamia na udongo, matembele ndio iwe inanoga? Ujauzito si yeye. Ndio ile aliyosema Mwenyezi Mungu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin. Mwanadamu kwa nini anamletea fedhuli mamake, hali ya kuwa mama huyu alimbeba dhiki juu ya dhiki, kataabika mama. Udongo ndio ilikuwa chipsi yake. Lakini tuambiwa Mama Amina, mama wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hajawahi kuhisi yale wanayohisi wana mama wengine kipindi cha ujauzito, na mpaka anajifungua uchungu wake wa kawaida, mpaka wale waliokuwepo pale wakunga hawakuamini. Ingekuwa mkeo anakupenda sana akakunong'oneza akakwambia mitihani wanayoyapata akina mama katika kujifungua, ya subhana. Lakini kwa Mama Amina kama hakijatokea kitu, uchungu aliupata, uchungu wa kawaida, lakini si uchungu wa kumtesa. Subhana al-Malik al-Quddus. Mwenyezi Mungu hawezi kuongopa kwa kumtaka mwanadamu mama amuheshimu ghayat al-ihtirami, heshima ya kipekee kwa magumu anayoyabeba mama kuanzia ujauzito wetu mpaka anakwenda kujifungua. Sikwambii tena dhiki, Adha wanazozipata akina mama katika kumbembeleza mtoto, na hasa wakati wa usiku, baba akatupia mgongo aliko mama angaike na mwanawe. Aizidi ipungiwa, anasema mbembeleze mwanao, yeye hayumo, mbembeleze mwanao. Kila watu na thakafa zao, cultures, tunatofautiana. Waarabu original nakusudia, kuna al-arabu al-ariba wal-arabu al-musta'riba. Wale Waarabu wenyewe original OG, mara tu baada ya kupata kunyonya ziwa la mamake, Waarabu wanatafuta mwanamama wa kumkabidhi mtoto ili apate kunyonyesha mtoto wake. Moja, wakiamini wanakula vyakula vya asili, wanyonyeshaji sharti watoke maeneo ya shamba. Hawali mananasi yaliyopigwa kwa miti, linatoka shamba anakula matembele, mchicha, ndizi, kila kitu kinakuwa kimetoka pale shambani. Papaya lijapigwa pigwa na bakora. Kwa wanatafuta wanawake kutoka viungani huko mashambani, wanawakabidhi watoto. Waarabu wana masoko makuu matatu. Kuna soko laitwa Suku Ukadh, kuna soko laitwa Suku Majanna, kuna soko linaitwa Suku Dhilmajaz. Katika Suku Ukadh, msimu umefika, wanakuja wanamama kutoka vijiji na vitongoji mbalimbali, wanakuja kutafuta watoto wa kwenda kuwanyonyesha, lakini sharti wapate watoto waliotoka kwenye nyumba nafuu, maisha mazuri, anajua na yeye anapata mafuta. Akina mama walipofika walihudhurisha watoto, wazazi wakiwa wamekaa wanaona mtoto yule wazazi wake ndio wale pale, kuna mafuta, wanagombea, waliopata wamepata. Kundi la akina mama lilipofika pale walipata watoto na watoto walipata wanyonyeshaji. Alibakia mnyonyeshaji mmoja hakupata mtoto, na akabakia mtoto mmoja hakupata mnyonyeshaji. Wote wametimia. Mmoja katika wanyonyeshaji wana mama waliokuja alikosa mtoto, na mtoto mmoja wa kunyonyeshwa alikosa wa kumnyonyesha. Mama aliyebakia ni Mama Halima, mtoto aliyebakia ni Muhammadur Rasulullah kabla an yakuna rasula. Mama nyumba yake ni kame, nahitaji wa kumnyonyesha, labda maisha yakawe supa, ndo nishakosa, nafanyaje? Waswahili wanasema leo hii aheri ya 50 chukua kuliko ni 100 ngoja baadaye. Ukimdai mtu 10,000 mnasumbuana siku amekwambia leo na 5,000, simwambia sitaki mpaka itimie yote, atauguliwa, watafiwa na 5,000 yenyewe atatumia. Chukua kwanza ile 50, nyingine katafute. Aheri ya 50 chukua kuliko ni 100 ngoja baadaye. Maana kuna jinsi familia haikuona dhiki kumpa mama yule, Mama Amina na mzee Abdul Muttalib wapo pale, babake akashafariki Bwana Mtume Muhammad. Wanamkabidhi Mama Halima, mchukue mtoto huyu ukamnyonyesha. Mama Halima kutoka kijijini alipotoka huko kuja hapa, alikuwa na ngamia wake aliyekonda hana mfano, na ngamia mwenyewe wamemtaja ni Atan, alikuwa pia si mkubwa, jike la ngamia, lakini ndio hivyo hivyo kakonda ajabu. Kwa hiyo ngamia yule hana maziwa ya kutoa, ngamia yule kachoka, maana yake hata spidi hana. Maajabu ya kwanza, mama huyu alipokuja alikuja hali akiwa na mtoto mwingine mgongoni, Wake mwenyewe Mama Halima. Ngamia hatoi maziwa kupitia chuchu zake, na yeye mwenyewe hali ngumu ya njaa, matiti yake Mama Halima hayana maziwa. Kitendo cha kumchukua na kurudi naye kwenye hema, walishangaa ghafla, wanamtazama ngamia, wanamuona chuchu zake zimejaa maziwa. Nyota njema zaanza wapi? Asubuhi. Ndiyo maana utaona Uislamu umetufundisha watoto yatima tuwalee majumbani mwetu, tusiende kuwafuga. Unaiondoa baraka ndani ya nyumba. Inawezekana mtoto yule yatima ni walii wa Mwenyezi Mungu. Kwanza utabahatika, kwanza ni yatima, lakini pili walii au mwana wa chuoni unamuweka katika nyumba yako, anakula unachokula, anakunywa unachokunywa. Kwa nini nyumba yako isibarikiwe? Mnakwenda kuwafuga kuanzia na miaka 5, anajijua mi yatima, haachi kulia mpaka anakuwa. Wenyewe wanaona ndio dini, maskini wamewaweka huko. Wakisikia watu wanasoma maulidi wanasema bida hii, wanasahau hii nayo nini? Kwenda kuwafuga katika makempu. Asina maana msifanye, lakini mjue pia hii bida. Yatima ukae naye nyumbani. Mama anajikuta na yeye matiti yake sasa yanajaa. Njaa ilimuondoka Mama Halima. Alimkama yule kinda wa ngamia, alikunywa yeye, mwanaye aliyembeba, aliyekuwa analia safari nzima, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Riwaya yasema maajabu yalikuwa, yule mtoto wake Mama Halima aliyembeba alilala mwanzo wa safari mpaka wanafika kwao, hajalia, hajasumbua. Ndani katika msafara kuna nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na walipofika kwao, shamba dogo lilitoa mazao mengi, chakula kidogo kichache walikula watu wengi, mpaka anarudishwa akiwa na umri wa miaka 6 baada ya kufa mamake. Mtoto huyu Muhammad ibn Abdullah analelewa kwa babu yake mzaa baba, neema tupu haisemeki. Babu amefariki, anatoka anakwenda kulelewa kwa babake mkubwa mzee Abu Talibi. Huyu mzee ndo alikuwa rofa wa kupindukia. Kitendo cha kufa babu yake Mtume, anamlea yeye mtoto wa kaka yake, mambo yalibadilika ndani ya nyumba. Chakula kinabaki kuwa ndio kile kile kidogo, lakini mukila mnashiba, ndio maana chakula kimebarikiwa. Na hapa watu masufi ndipo walipotufundisha watu wa tasawuf, musiombe riziki nyingi, ombeni riziki yenye baraka. Unaweza ukawa nayo nyingi ikakutesa kwenye maisha, lakini ikiwa na baraka, hata ikikua ikawa nyingi haikutesi, haikuhamanishi. Kadiri itakavyokuwa kuwa nyingi, we huamaniki, kwa sababu ulichomuomba Mwenyezi Mungu riziki yako ina nini? Iwe na baraka. Na ukitaka kuamini ndugu yangu katika imani, nachomekea, kuna watu wanafanya kazi wanapata mshahara katika kazi zao milioni 5, milioni 10, lakini hawajajenga na hawawezi kujenga. Lakini kuna mtu kipato chake anapata 300,000 na nyumba anayo. Kipato chake kina baraka. Kama mupo hapa wafanyabiashara, msijisahau. Kama mlijisahau jana na juzi, anzeni leo kumuomba Mwenyezi Mungu ajaze baraka katika kipato chenu. Na sisi sote mfanya biashara, hata ukiuza mafenesi, usisahau kumuomba Mwenyezi Mungu baraka katika nini? Riziki yako, omba baraka. Chakula kikiwa hakina baraka, mkipika kilo 8 ndani ya nyumba kinaisha chote, na hakuna wakushiba wala hakuna wakunawiri. Kadiri mtakavyoongeza jungu ndani ya nyumba, hashibi mtu, hanawiri mtu, hatosheki mtu, furaha ndani ya nyumba hamna. Lakini kikiwa na baraka, Kilo moja wanakula watu 11 na kila mmoja anaridhika, chakula kimebarikiwa. Na ndiyo maana Nabii Ibrahim aliombea ardhi ya Maka amani, baraka na neema. Mtume Muhammad, nikikurudisha nyuma, Imam, muda wa adhana ukifika utaniambia. Amezaliwa mwaka waitwa mwaka wa tembo. Nimekurudisha nyuma kidogo, naamini huko nyuma ishasemwa. Mwaka wa tembo umeitwa kwa sababu mfalme wa Sanaa, mji mkuu wa Yaman, alipokea balozi wa mfalme wa Habasha katika nchi yao Yaman. Tunaposema Habasha sasa hivi tunazungumzia Ethiopia. Balozi wa Ethiopia anayemwakilisha mfalme wa Ethiopia katika nchi ya Yaman aliweka kambi yake Sanaa. Huyo balozi jina lake alikuwa akiitwa Abraha. Huyo alikuwa ni balozi wa mfalme wa Habasha kule nchini Yaman. Ibada ya hija haikuanza leo. Ukisoma katika Qur'ani utaona waadhim fil nasi bil haji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiqa. Mwenyezi Mungu akimwamrisha Nabii Ibrahim atangaze ibada ya hija. Kwa hiyo hija imeanza muda mrefu. Sasa Abraha alichukizwa. Kwa nini watu wanahangaika wanakwenda Maka eti kuhiji? Kwa nini tusifanye mpango? Akaandika barua kumpelekea mfalme wake kule Habasha, kwa maana Ethiopia. Anakerwa na hili, anatamani apate ridhaa yake, atengeneze kanisa moja kubwa watu wapate kuhiji badala ya kwenda Maka. Bosi wake akamuidhinishia, wakatengeneza pale Sanaa kanisa kubwa sana, jina lake waliliita Al-Ka'batul Yamaniya, Kaaba ya Yemen, ilitengenezwa Sanaa. Mtu mmoja ambaye moyo wake bado una mabaki ya imani ya dini ya Nabii Ibrahimu aliumizwa na kanisa lile. Kabla hawajaanza kufanya ibada, alitia nia, nitakula na nitajitahidi kuvumilia, sitokwenda kujisaidia. Nikisema hivyo nakusudia haja kubwa, nitabana nipate kishindo cha kutosha. Na alifanikiwa, akanyata na kuparamia fensi na kuingia ndani ya kanisa, akawenda akatengeneza kichuguu kizuri tu mule ndani ya kanisa. Lugha hii inaeleweka eh? Kaweka kichuguu cha maana, kisha akawa anateka na mti anapakaza katika kuta mule ndani kile kinyesi, akatoroka. Walipokuja wenyewe asubuhi kuona kinyesi kimetapakazwa ndani ya Kaaba yao kanisa, walikerwa na hili. Na Abraha ambaye ndiye muasisi wa kanisa ile aliapa atakwenda kuvunja Kaaba ya Waislamu kule Maka. Katika kampasi yake Abraha alikuwa na wanyama mbalimbali walikuwemo mule katika ofisi yake. Ka ofisi pale pale kalala kumagade, si unajua wenye pesa tena ndio kiongozi. Alikuwa na tembo mkubwa sana, tembo aliyesomeshwa akaelewa, kama tunavyoona katika mapicha kwa Wachina. Tembo akiambiwa nenda anakwenda, kaa na kaa, simama anasimama. Tembo huyu alikuwa na jina lake. Sina maana wewe kama unaitwa jina hili ususi, alikuwa anaitwa jina lake Mahamudu. Tembo huyu jina lake alikuwa anaitwa Mahamud. Ndiyo sababu ya kuitwa mwaka aliozaliwa Mtume mwaka wa tembo.
Alimchukua tembo huyu wakiamini wanakwenda kumfunga nyororo, ikesha lile nyororo waende wakalizingirize pale katika Kaaba, kisha aambiwe Mahamudu mwenye miguvu mingi nenda, ataondoka na Kaaba yenyewe. Wakati ule haikuwa kubwa vile, haikuwa imara vile, udongo wa kawaida tu, hakuna sementi wala nini. Habari zilikuwa kubwa kidogo. Ilikuwa akienda kabla ya kufika kilomita 5 anapiga magoti kuashiria kugoma. Na wenyewe walijua kwamba huku hakuna kheri, lakini wanasema tutafika tu. Ilifanywa hivyo mpaka wanafika. Walipoanza harakati, sitaki kukieleza kilichotokea sasa kati ya nini ya mzee Abdul Muttalib. Wakati huo sasa ni zamu yake, babake kashakufa, yeye ndo anasimamia pale. Ule msafara njiani ule uliporwa ngamia wake, na paacha pale, sipagusi pale. Walienda kufanya suluhu, aka mimi nipe ngamia wangu, wewe kama unataka kwenda kuvunja Kaaba kavunje, ile Kaaba ina mwenyewe, mimi mwenyewe au ngamia, nipe mimi ngamia wangu na Kaaba ina mwenyewe, utamalizana na mwenye Kaaba. Ndio kanuni, kila mmoja atetee chake. Hakusema kwa maana mbaya mzee Abdul Muttalib, kwa sababu yeye alikuwa anaiheshimu, na ukitaka kuamini alikuwa anaiheshimu. Baada ya tukio hili alipozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mzee Abdul Muttalib alikuwa msikitini, kaenda kufuatwa kwamba huku umepata mjukuu. Kabla ya chochote alikwenda naye kuzunguka kwenye Kaaba mara 7. Mtume kazunguka naye kwenye Kaaba. We mwanao alipozaliwa si ulimwekea mziki wa boziboziana, si upanda juu ukazibe? Matokeo yake mitoto haisikii. Kufika tu mziki bu. Mama yake kaolewa kwa mziki, yeye kazaliwa kwa mziki, kalelewa kwa mziki. Ah, huyu aje kuwa shehe? Sijui. Mwenyezi Mungu atutengenezee familia zetu. Ndiyo Mwenyezi Mungu anateremsha ndege wale, kila mmoja anataja kwa jina lake. Wengine wanasema walikuwa sijui vinega, sijui walikuwa nani. Yale ni maneno. Tunasema kwamba wale ndege walikuwa ni wadogo wadogo. Sasa ukiita kinega walikuwa shorwe, walikuwa vitinimbo, utakavyoita kwa jina la kwenu huko, sitaabike. Taongopeana tu. Ndege wale walibeba mawe na kila jiwe moja liliandikwa jina la muhusika. Likimpiga mtu anateketea yeye na mnyama aliyekuwa naye. Aliyepona jiwe lilimpiga alikuwa ni yule mfalme mwenyewe, balozi yule Abraha peke yake, ambaye kifo chake kilikuwa cha maajabu. Aliporudi baada ya kufeli na baadhi ya watu waliporudi, alikuwa anaoza nyama zinaanguka, kafika kama vile kinda la ndege lilomofoka mofoka hivi. Kenda kufika kwake, hali ya kuwa nyama nyingi zimemtoka mwilini, kavimba tumbo, amekufa baada ya kupasuka tumbo. Tumbo lilipasuka la Abraha, ndiyo kafa. Na yeye ndo aliokwenda na tembo, na ndiyo maana ukaitwa mwaka wa tembo. Na katika kukisimulia kisa hiki baadaye mtume ajue mwaka aliozaliwa na kulitokea nini, Allah akamteremshia suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faja'alahum ka'asfin ma'kul. Tukizungumzia haya tutakesha, lakini wacha nikupe kitu kimoja. Ukitaka kumuona nafasi yake Bwana Mtume Muhammad, anza hapa 21 Suratul Hashri, aya nambari 21 Suratul Hashri. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Bas hapo utukufu wa Qur'ani, uzito wa Qur'ani. Laiti Qur'ani hii ingeenda kuteremshwa katika mlima, na uimara na ukubwa wa mlima huo, uwe mlima Sekenke, uwe Kilimanjaro, si uwe Mount Meru, wowote ule, Qur'ani ingeteremshwa juu ya mlima wowote, ala jabalin, tanwini hiyo wanaita wenyewe ni nakiratu ta'mim wataalamu, mlima wa aina yoyote unaojua, Qur'ani ingeteremshwa juu yake, ungeona maajabu yangetokea kwa sababu ya Qur'ani. Nini? Ungeuona mlima huo kwanza unaonesha utiifu, khashian, unanyenyekea, unaonesha adabu. Leo Qur'ani haina nidhamu kwa watu wake, hatuiheshimu, lakini Qur'ani ingeteremshwa katika mlima, tungeona mlima unanyenyekea, na sio kunyenyekea tu, mutasaddian. Tena mlima ungeuona unapasuka pasuka, vumbi tupu, min khashyatillah, kwa sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Ikiwa Qur'ani ingeenda kwenye mlima, mlima tungeukosa. Mbona Qur'ani kashushiwa Bwana Mtume Muhammad yusalama? Hii ni kuonesha utukufu wake na nafasi yake. Allah alimuandaa kukabiliana na nuru na uzito wa Qur'ani, na hii inaonesha kona kuu 4 mpaka 5. Ikiwa Qur'ani ina uzito huo, maana yake mwenye Qur'ani yake ni kiboko, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa Qur'ani ni nzito kwa kiasi hicho na mwenye Qur'ani yake ni mzito kwa kiasi hicho, akatafutwa malaika mzito wa kupeleka ujumbe. Hapa kama tuna matatizo yetu, tunataka tuandike barua imfikie mkuu wa mkoa, hateuliwi mtu mtu tu. Kamati itakaa kuteua watu muhimu, barua hii kwa mkuu wa mkoa, nani wa kupeleka? Lakini ujumbe tu wa kawaida kana sasa atakaitwa, wewe mtoto uko njoo, hebu mpelekee mzee yule, mpelekee kahawa. Si jambo lenyewe halina umuhimu huo. Sasa uzito wa Qur'ani, malaika aliteuliwa pia katika jopo la malaika, nani wa kubeba Qur'ani kuifikisha, mpaka Mwenyezi Mungu akamthibitisha kwamba ni mtu wa kiumbe wa ajabu aliyokabidhiwa Qur'ani ni malaika Jibril. Dhu mirratin fastawa. Hakwenda malaika malaika tu, raisi wa malaika Jibril. Maana yake Mwenyezi Mungu ni mtukufu, Qur'ani ni tukufu, aliyeibeba Qur'ani ni mtukufu ni Jibril, aliyepelekewa Qur'ani ni mtukufu Mtume Muhammad. Kona ngapi hizo? Kandamiza na ya tano. Na wanaokuja kufundishwa Qur'ani ni watukufu, umma wa Mtume Muhammad. Wewe unaijua nafasi yako, haukuletewa Taurati wewe, haukuletewa Injili wala Zaburi wala Suhufi Ibrahim. Mungu kakuteua wewe uwe mfuasi wa Qur'ani, a'dhamu kutubin inda Allahi jalla subhana, kitabu kiboko. Mtume wetu ni mtukufu, kitabu chetu ni kitukufu, mwalimu wa mtume wetu ni mtukufu, sheria zetu tulizopewa ni tukufu. Sisi twajua hilo, Qur'ani twaiweka katika nafasi hiyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twamuweka katika nafasi hiyo. Angalia, angalia, ukitaka kuona Qur'ani ni hatari, nakupa mfano wa sura moja tu, sura moja tu nakupa, Surat al-Ikhlas. Chukua masahaba wawili hao. Wa kwanza aliyekuwa imamu pale Masjidu Quba Madina, yeye alianzisha bidaa yake. Mbiaga watu bidaa wameanza masahaba kule. Ilikuwa anakimaliza surati al-Fatiha kwenye kuswalisha, hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Ibn Hajar al-Asqalani katika sharhi ya Sahih Bukhari kaichambua sana hadithi. Akimaliza wala dhalina, kabla ya kuanza sura anayotaka kusoma anaanza kwanza na surati al-Ikhlas, alafu ndo anakwenda sura nyingine. Haya yalikuwa yakifanyika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuhai pale Madina kule tauni. Huyu jamaa yuko Masjid Quba. Masahaba aliyokuwa akiwaswalisha lilikuwa linawakera hili. Mbona tukiswali kwa Mtume hatuoni mabidaa yako haya, unaanza na kulu wallahu, hii umepata wapi? Wakamfata Akagoma, akasema msimamo wangu ndio huu. Mara ya pili wakamfata, akagoma, msimamo wangu huu. Mara ya tatu wakamfata, akawaambia mkitaka mimi niwe imamu wenu nitakuswalisheni, lakini mfumo wangu ndio huu, siachi. Na kama hamtaki na mimi sitaki kuwaswalisha, lakini siachi tabia yangu. Wakaona huyu sasa kazidi. Lakini wanasema wale masahaba walimuona kwamba yule wanamdhania ndiyo mcha Mungu wao, lakini na kiraa yake nzuri inavutia masikioni, hatuwezi kumkosa cha kufanya. Huyu kiboko yake kwenda kumshtaki kwa Mtume, katuanzishia bidaa Mtume huijui huku. Wakaenda kumshtaki kwa Bwana Mtume Muhammad, kwa nini anafanya hivyo? Wakamuuliza yule bwana, kwa nini anafanya hivyo? Akasema mimi basi tu sina hata sababu, naipenda tu kul huwallahu. Kwa mimi kufanya jambo kuswalisha bila kuweka kul huwallahu sisikii raha, naipenda tu. Wakampelekea majibu Bwana Mtume Muhammad, sio msahafu mzima, kul huwallahu tu. Mtume aliwajibu nini? Aliwaambia, kamwambieni hubuka iyaha adkhalaka aljanna, kitendo cha kuipenda kul huwallahu kimekupelekea uende peponi. Sio kul huwallahu kuipenda tu na kwenda wapi? Peponi. Huyu yeye hataki kusoma katika sala baada surati al-Fatiha, sura yote lazima aanze na kul huwallahu. Kuna mwingine yeye akimaliza kusoma asome walfajiri, asome surati al-Baqara, kabla ya kurukui yeye anamaliza na kul huwallahu, anahitimisha. Yeye bidaa yake nyingine. Pia habari zipo katika Sahih Bukhari, katika Sunani Tirmidhi, katika Sahih Muslim. Kisa akapelekewa Bwana Mtume Muhammad. Huyu akuwaambia masahaba muulizeni, Mtume alimuuliza mwenyewe, we bwana, kwa nini ushasoma maliza rukui, kwa nini unafanya mambo haya tena bidaa zako? Yule bwana akamwambia Mtume, ninaipenda kwa sababu surati al-Ikhlasi inaeleza sifa za Allah, na mimi nasikia raha kuzitaja sifa za Allah. Baada ya majibu haya Mtume alimwambiaje? Hakika Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako kwa kuipenda kwako surati al-Ikhlas. Katika riwaya nyingine inasema Mtume alimwambia Mwenyezi Mungu anakupenda kwa kuwa unazipenda sifa zake. Qur'ani surati al-Ikhlas, watu wamepata mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kuipenda Qul huwallahu tu. Sikwambii ukiipenda Qur'ani yote, sikwambii ukimpenda huyo aliyekuja kuifundisha Qur'ani Bwana Mtume Muhammad. Nimalize maneno yangu kwa kudokoa dokoa tulikoeleza kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad. Niwaambie maneno aliyopata kuyasema Mwenyezi Mungu, fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Maneno yangu nifunge hapo. Kwa rahma za Mwenyezi Mungu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, weye Muhammad umekubali kujishusha, kuwa laini kwa ajili ya watu wako. Laiti ungalikuwa dikteta dhaifu wa roho, wote wangekukimbia. Mtume kajishusha kwa ajili yetu, hakuwa dhaifu, hakuwa dikteta. Ni kiongozi gani munayemjua nyinyi alijishusha, kauli zake zikawa za kuvutia? Hakutumia ubabe, hakutumia maguvu katika kuwaendesha raia zake. Aliyemfikia, sikwambii kumpita, bali aliyemkaribia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayupo. Kwa nini tusimpende? Kwa nini tusijitoe kwa ajili yake? Zifanyieni kafara nyumba zenu kwa kumjaza Mtume Muhammad katika nyumba zenu, ndiyo kafara yenu. Mjazeni Mtume Muhammad katika nyoyo za familia zenu, wampende Mtume.
Wakimpenda Mtume itakuwa rahisi kumuiga, kumfuata. Kwa nini yamutengenezi uradi weye na mkeo au na wanao, kwamba kila siku isikosekane walau mara 100 kumswalia Mtume ndani ya nyumba yetu? Hamshindwi mukagawana wewe, mkeo na mwanao mmoja tu ndani ya nyumba. Asiswaliwe Mtume nje ya nyumba, ndani ya nyumba. Hirzi yenu iwe swala ya Mtume. Baraka zenu mnazitafuta kwa kumswalia Mtume. Ebu jazeni nuru ya Bwana Mtume kwa kumpenda Mtume na kumswalia katika nyumba zenu, badala ya kujaza masidi ya miziki, taarabu na kadhalika. Ebu jazeni kuswaliwa Mtume katika nyumba zenu. Ikiwa leo imethibiti hakuna sala itakubaliwa mbele ya Allah utakayoiswali kama ndani ya swala yako hujamswalia Mtume, swala yako ni batila. Vipi basi maisha yako? Hatuwezi kuyasema maisha yako ni batila kwa sababu ndani ya nyumba yenu hamumswalii Mtume. Maisha yenu mnaishi maisha feki. Kama hamumswalii Mtume ndani ya nyumba, munaishia mpaka ukiswali msikitini ndio unamswalia Mtume, basi munaishi maisha feki. Abdullah ibn Umar, sahaba wa Mtume Muhammad, lakini ongezea huyu ni shemegi yake, dadake Mama Hafsa, mke wa Bwana Mtume Muhammad. Hawa ndio waliomsoma Mtume wakamuelewa, walizipitia swala za Mtume, fadhila zake wakazielewa. Alifika alituambia neno moja tu, man khafa ala nafsihi nisyana falyukthiri salata ala nabii, yeyote ambaye anajiogopea gonjwa la kusahau sahau katika maisha yake amswalie sana Mtume, gonjwa hilo Mungu ataliondoa. Tatizo lako la kusahau. Sasa watoto zetu wanasoma, tunawaambia wapende kumswalia Mtume ili wasisahau sahau. Mwezi wa kumzungumza Mtume, kumsoma Mtume, kumsikiliza Mtume, lakini mwisho wa siku tumpende na tumsalie sana. Hivi vitatuzalishia kitu kinachoitwa kufuata. Mapenzi ni faida ya kujua. Ukishamjua mtu unampenda, japo kwa kiasi fulani umemjua. Imamu fulani nimemjua. Umemjuaje? Mimi namjua kwa vile anavyosoma tu, anasoma vizuri. Wewe umempenda kwa kumjua katika kipande cha nini? Usomaji wake ukampenda. Lakini ukishampenda mtu kuna kitu kitazalika nacho kinaitwa nini? Taa, kumtii. Tupo sisi katika wanamume hapa tumewapenda wake zetu. Mama anaumwa anataka kwenda hospitali na mkeo anataka kitenge, unasema mama kama kufa wewe acha ufe kwanza, narekebisha nyumbani. Mapenzi yale, kwanza mkeo apate kitenge. Unamtii mwanamke anavyotaka kwa sababu umempenda, na sio makosa, sio makosa, isipokuwa jitahidi tu usipitilize mapenzi ya mkeo kuliko ni ya mamako. Hapo tu ndo ninapokumbusha yasi, lakini kumpenda mkeo ndio mahala pake. Wewe unataka ukapende gogo, lakini yasivuke mapenzi ya kumpenda mamako, lakini kwa mipaka yake. Maalesh, Mtume tumpende, tumtaje sana, tumsalie sana. Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yetu yanaweza yakatupelekea tufanyeje? Tukamfuata. Huwezi kumfuata usiyempenda, na wala tusiishi kwa kudhaniana vibaya. Hadithi sahihi, sahaba mmoja mwanzoni mwa Uislamu, ndio sheria zinakuja, alikuwa mlevi. Sheria ilipokuja, mlevi Muislamu anatakiwa afanyweje? Bakora 40. Alitandikwa bakora 40. Ilichukua siku, kasahau, kalewa tena, kakamatwa, akapelekwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatandikwa 40 nyingine. Jamani, nimekoma mbele za watu. Ilikwenda masiku, akajisahau, akalewa tena. Kuna masahaba walisemaje? La'natullahi alayhi. Mtume alikasirika. Hawa masahaba wanasema Mungu amlaani huyu mtu. Wewe unachapwa wewe kila siku, mtu gani ubadiliki? Sio hivyo. Mtume alikasirika, aliwaambiaje?
La takunu auna lishaitani ala akhikum la'allahu yuhibbu Allah wa rasulah, musiwe ninyi ndiyo msaada wa shetani dhidi ya huyu ndugu yenu. Mnamlaani tena ndio mnampunguza hivyo. Yawezekana pamoja na hayo yanafanya ya ulevi haya, huyu anampenda, yawezekana anampenda Allah na mtume wake Muhammad, huwezi kujua. Kwa hiyo tusilaaniane, bali tuombeane dua. Na hata hiyo swala ya mtume hiyo ni dua, kama unavyoona la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, hii ni ibada na hii ni dua. Maana unaweza kusema unatafuta dua kubwa, watu tumezoea kudharau. Lakini la ilaha illa Allah tunasemaga asubuhi ile baada ya sala asubuhi, au watu swali swali, au ndio sisi tukimaliza tu teke. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la tunaisema asubuhi, ile ni nini? Ni ibada, na ile ile ni nini? Dua. Ukiwa na yako wevuta uradi, kana ile ile unalia na Mungu tu, ile ile unatoka mrithi. Ngoja nikuchomekeni kachumbari kidogo. Kachumbari kidogo. Nabii Musa alimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ninakuomba nipe maneno, nikitaka kukuabudu maneno hayo yanakuwa ni ibada, na nikiwa na shida zangu maneno hayo yatakuwa dua. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Musa, ya Musa innahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Musa, maneno hayo yatakayocheza kote kote yanakuwa chaja Yakobe ni hayo ibada, na wakati huo ni dua. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Mie mdengereko. Nabii Musa akanyilika, wandengereko anaita yeye, kayaona madogo. Akamwambia ya Rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, unanipa haya mi mtume nataka maneno special, waja zako wote mpaka kina Mziwanda nao wanatamka haya haya, mi nataka maalumu. Nabii Mwenyezi Mungu alimwambiaje Nabii Musa? Ya Musa law anna as-samawati sab'a wal ardina sab'a wa man fihinna fi kiffati mizanin wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la fi kiffati mizanin la rajahat bihinna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Kama tutachukua mzani tuweke upande mmoja wa mzani tukaweka la ilaha illa Allah, upande wa pili tukaweka mbingu saba zote, ardhi saba zote na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi, tukajaza upande wa pili, uzito utazidi kwenye la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Ibada lakini pia ndio dua. Tumswalie sana Mtume, tuombeane dua badala ya kulaaniana. Tumpende Mtume na tumjaze katika nyumba zetu. Si tuna vilio sisi? Kuna mitihani, panya wanaiba mpaka mikate yetu ya kula na watoto wetu asubuhi, wanaiba pesa panya, na kuna wale watu wengine wasiojulikana wasioonekana nao wanakuja wanafanya vitu vyao majumbani. Basi tufanye sisi kumswalie Mtume ndio kilio chetu ndani ya nyumba zetu. Watoto wanampenda Mtume. Leo ukimuuliza mtoto wa miaka 14 ukamtajia jina la mwanamuziki, simtaji hata mmoja hapa, wenyewe mnawajua wanamuziki, wapenda muziki mupo hapa. Mwana fulani ukimuuliza fulani nani, hawezi kuambia imamu, anakuambia huyu mwanamuziki yupo sehemu fulani. Ukifanya maskhara atakutajia mpaka mali zake. Lakini leo mtoto wako useme tu neno, umekaa naye hivyo, useme Muhammadur Rasulullah, hawezi kusema sallallahu alaihi wasallam, hajazoea vitu hivyo. Na wewe ndio mwenye dhima hiyo kwamba mtume lazima ajae katika nyumba zetu. Na watu wote vita vikubwa wanapambana, shida yake wamtoe Mtume Muhammad katika akili na nyoyo za Waislamu. Ndio lengo tu, katika nyoyo na akili za Waislamu mtume asiwepo. Na ndio maana hata skuli leo hii mtoto anatoka saa 12 anarudi saa 12, ili mradi asisomwe tu mtume. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, atujalie kila la kheri, atufungulie milango ya baraka, nyoyo zetu atujalie tuwe tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuondoe katika jangwa la maasi, atuondoe katika maisha ya husda, tupendane, tuhurumiane, tusameheane na tuombeane la yaliyokuwa ya kheri. Mwenyezi Mungu atukunjulie mifereji ya riziki penye vifungo na mitihani. Basi Mwenyezi Mungu atuondolee mambo yaende katika sura anayoiridhia mwenyewe Rabbul Izzati wal Jalal. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.